Hivi ndivyo ambavyo mchepuko alikuwa tayari kufanya lolote ili awe na mume wa mtu. Nikimaanisha lolote ni hata kuua. Hadithi hii ni kisa cha kweli kabisa. Hadithi hii inaanzia mwaka 1991 huko Long Island, New York, ambapo Amy Fisher alikuwa ni msichana wa umri wa miaka 16 tu. Amy alikuwa ni kijana mdogo aliyejaa shauku na alijitahidi sana kupata uzoefu wa maisha ya kimapenzi. Wakati huo Amy alikuwa akisoma shule ya upili, yaani sekondari, lakini maisha yake yalibadilika kabisa alipopata nafasi ya kukutana na Joe, mwanaume mwenye umri miaka 36 aliyeoa na baba wa watoto wawili. Joe alikuwa ni mmiliki wa gereji ya magari, na wakati huo Amy alileta gari lake kupelekwa gereji kwa ajili ya kutengenezwa, na hapo ndipo walipokutana mara ya kwanza na Bwana Joe. Mwanzoni Bwana Joe alionekana kama mwanaume mwenye urafiki wa kawaida, lakini baadaye hali ilianza kubadilika haraka. Amy alivutiwa sana na Joe, akahisi kwamba alikuwa tofauti na wavulana wa rika lake. Haraka haraka walijikuta katika uhusiano wa kimapenzi haramu licha ya tofauti zao za umri na ukweli kwamba Joe alikuwa ni mume wa mtu. Amy alikumbwa na hisia kali za kimapenzi kwa Joe. Pamoja na kwamba Joe alikuwa na familia, Amy alikuwa tayari kufanya lolote na chochote ili awe na Joe. Lakini kwa upande wa Joe, uhusiano huu ulikuwa wa siri na wa muda mfupi ambao hakutaka uharibu ndoa yake na maisha yake ya kifamilia. Kwa Amy, mapenzi yake kwa Joe yaligeuka kuwa wivu mkali kwa mke wa Joe aliyefahamika kwa jina la Mary J. Buttafuoco. Amy aliamini kuwa ikiwa Mary Jo asingekuwepo, basi angeweza kuwa na Joe milele. Amy alianza kufikiria jinsi ya kumwondoa Mary Jo katika picha, na mawazo hayo yalipozidi kuwa makubwa yalibadilika kuwa mpango wa kutisha. Mnamo Mei 19 mwaka 1992, Amy Fisher alifanya uamuzi wa kikatili. Alijua kuwa ili kupata kile anachokitaka, yaani Joe pekee bila vikwazo, ilibidi kumwondoa Mary Jo. Amy alinunua bastola na akaenda hadi nyumbani kwa familia ya Buttafuoco. Wakati Mary Jo alipofungua mlango, Amy alijifanya kuwa ana mazungumzo ya kawaida tu. Alijidai kuwa rafiki wa mtoto wa familia yao na kuanza mazungumzo ya kina kuhusu Joe. Hata hivyo, baada ya muda mfupi, Amy alimwambia Mary Jo kuhusu uhusiano wake wa kimapenzi na Joe, akieleza jinsi walivyokuwa pamoja kwa muda mrefu. Ilimshangaza sana Mary Jo, lakini kabla hajatambua, Amy alichomoa bastora yake na kumpiga risasi Mary Jo kichwani. Mary Jo alianguka chini na Amy alikimbia kutoka eneo la tukio, akiamini kuwa alikuwa amemaliza mpinzani wake. Hata hivyo, licha ya risasi hiyo kupiga kichwani kwake, Mary Jo hakuaga dunia papo hapo. Alibahatika kuokolewa baada ya kupelekwa hospitali haraka sana, ingawa alibaki na majeraha makubwa. Shambulio hilo lilitikisa sana jamii ya Long Island na kuvutia vichwa vya habari kitaifa. Polisi walianza uchunguzi wa kina ili kufahamu nini kilichosababisha tukio hilo la kikatili. Wakati Mary Jo alipokuwa anapata nafuu, aliweza kutoa ushuhuda wake kuhusu shambulio hilo. Alimwelezea msichana aliyemshambulia na kwa maelezo hayo yaliyowapeleka polisi kwa Amy Fisher. Uchunguzi wa kina uligundua uhusiano wa kimapenzi kati ya Amy na Joe. Joe aliyetajwa kama chanzo cha mvutano huo alikanusha kwa muda mrefu kuwa alikuwa na uhusiano wowote na Amy, lakini ushahidi uliokusanywa uliweka wazi kwamba uhusiano huo ulikuwepo. Hii ilifanya kesi hiyo kuwa yenye mvutano mkubwa wa kisheria na kihisia. Baada ya kesi kusikilizwa, Amy Fisher alikiri kosa la kujaribu kumuua Mary Jo. Mnamo Disemba mwaka 1992, Amy alihukumiwa kifungo cha miaka 5 hadi 15 gerezani. Amy alikuwa ni msichana mdogo sana, lakini alijihusisha na tukio kubwa la kikatili kutokana na mapenzi yaliyopitiliza na wivu. Mary Jo licha ya kujeruhiwa vibaya kichwani alinusurika, lakini alipoteza uwezo wake wa kusikia kwenye sikio moja na alikuwa na maumivu ya muda mrefu kutokana na jeraha lake. Hata hivyo, alisimama imara na kuzungumza hadharani kuhusu shambulio hilo, akieleza jinsi alivyopigania maisha yake dhidi ya tukio hilo la ghafla. Kwa upande wa Joe Buttafuoco, kesi hiyo ilimletea aibu kubwa sana kwa jamii na kwa familia yake.
Alikanusha kuwa alikuwa na uhusiano na Amy mwanzoni, lakini hatimaye alikubali kuwa walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Joe alikamatwa kwa kosa la kufanya mapenzi na mtoto mdogo kwa sababu Amy alikuwa na umri chini ya miaka 18, basi anahesabika ni mtoto, na alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Wakati huo ndoa ya Joe na Mary Jo ilipitia misukosuko mikubwa kutokana na uhusiano huo wa nje, lakini kwa namna ya kushangaza Mary Jo aliendelea kuwa na Joe kwa kipindi cha muda baada ya tukio. Ingawa ndoa yao haikuvunjika mara moja, baadaye walitengana. Amy Fisher aliachiliwa kutoka gerezani mwaka 1999 baada ya kuhukumiwa miaka 7 kwa kosa la jaribio la mauaji. Baada ya kuachiliwa alijaribu kuanza maisha mapya, lakini alikumbana na changamoto nyingi kutokana na umaarufu wa kesi hiyo na alama ya kudumu aliyopata kutokana na kitendo chake cha kikatili. Baadaye Amy aliandika kitabu kuhusu maisha yake na tukio hilo, akielezea kile kilichomsukuma kufanya kitendo hicho cha kutisha. Pia alijaribu kuingia kwenye vyombo vya habari kwa kuzungumza waziwazi kuhusu makosa aliyoyafanya alipokuwa kijana mdogo na athari za maamuzi yake mabaya. Hadithi ya Amy Fisher inatufundisha jinsi mapenzi yaliyopitiliza na wivu vinavyoweza kupelekea matokeo mabaya. Uhusiano wa haramu kati ya Amy na Joe ulianza kama siri ya kimapenzi, lakini wivu wa Amy kwa mke wa Joe ulimpelekea kwenye njia ya ghasia. Amy aliruhusu hisia zake zimfanye kufanya maamuzi ya kikatili na kujaribu kumuua mtu. Tunajifunza kwamba wivu na hisia zisizodhibitiwa zinaweza kumpeleka mtu kwenye giza la ghasia na kufanya mambo ya kutisha. Ni muhimu kuelewa mipaka ya mapenzi na kuwa na uwezo wa kushughulikia hisia bila ya kuzidiwa na wivu au tamaa za kumiliki mtu mwingine. Ikiwa unapitia changamoto za kihisia, ni bora kutafuta msaada kutoka kwa marafiki, familia au wataalam baada ya kuchukua hatua zinazoweza kuharibu maisha yako au maisha ya watu wengine. Kama umeipenda video hii, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, like video hii, share, niachie maoni yako katika sehemu ya comment. Lakini muhimu zaidi, usisahau kubonyeza sehemu ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata video hizi pindi tu tunapoziachia. Lakini pia unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii. Mtandao wa TikTok natumia jina la Yusuf Newton, Instagram natumia Yusuf Newton underscore na Facebook natumia jina la Yusuf Newton. Na mitandao yote hii nitakuwekea linki chini ya video hii. Asante sana na kutakia wakati mwema.